Chimbuko la jamii za Kitanzania na maadili yake. Chimbuko la jamii za Kitanzania linatokana na historia ndefu ya makabila mbalimbali yanayoishi nchini Tanzania. Katika video hii utajifunza kuhusu asili ya jamii za Kitanzania kulingana na nadharia mbalimbali, mgawanyiko wa jamii hizo katika maeneo tofauti ya kijiografia, shughuli za kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni zilizofanywa na jamii hizo, maadili ya jamii za asili na uhusiano wao na mataifa mengine. Ujuzi utakaoupata kutokana na mada hii utakuwezesha kuthamini na kufuata maadili ya Kitanzania na kuishi vyema katika jamii yako. Dhana ya jamii. Wasomi na wanafalsafa wametoa tafsiri tofauti kuhusu dhana ya jamii. Emile Durkheim, 1884, anaona jamii kama mkusanyiko wa watu kwa ujumla wao, ambapo mtu binafsi ndiye kichocheo cha ukuaji wa jamii hiyo. Margaret Thatcher, 1987, anaelezea jamii kama watu ni wanaume, wanawake na familia zao. Jean-Jacques Rousseau, 1797, anaelezea kuwa jamii ni jumla ya watu mmoja mmoja. Kwa ujumla, wasomi hawa wanakubaliana kuwa jamii ni watu. Katika muktadha huu, jamii ni mkusanyiko wa watu ulioundwa kihistoria kwa ajili ya kuendeleza maisha na uzalishaji. Muundo wa jamii. Historia inaonyesha kuwa tangu zamani watu wameishi pamoja wakidumisha upendo, amani, umoja na mshikamano. Jamii huishi katika vijiji, miji, nchi na mataifa kupitia shughuli kama uwindaji, kilimo, uvuvi, ufugaji na biashara. Jamii inaundwa na makundi yafuatayo. Familia. Hiki ni kikundi kidogo cha watu wenye uhusiano wa damu au ndoa, baba, mama, watoto na ndugu. Ukoo huundwa na familia kadhaa zenye asili moja na uhusiano wa damu. Kila ukoo una kiongozi wake. Kabila huundwa na koo kadhaa zenye uhusiano. Kabila ni kundi la watu wanaozungumza lugha moja na wenye mila na desturi zinazofanana. Jamii za Kitanzania zimepitia mabadiliko na hatua mbalimbali za kimaendeleo kuanzia mfumo wa ujima, ukabaila, ubepari hadi ujamaa. Mabadiliko haya yalileta mgawanyo wa kazi na kuibuka kwa matabaka tofauti katika jamii. Hivyo ni muhimu kujifunza asili ya jamii zetu ili kuelewa tulikotoka na hali yetu ya sasa. Asili ya jamii za Kitanzania. Jamii za Kitanzania zinajumuisha mchanganyiko wa makabila mengi yenye tofauti za muonekano, asili, tabia na shughuli za kijamii na kiuchumi. Licha ya tofauti hizo, jamii hizi zote huishi pamoja kwa amani. Hali hii ina historia ndefu ambayo ni muhimu kuielewa kwa ajili ya mustakabali wa mshikamano, ulinzi wa amani na maslahi ya taifa letu kwa sasa na siku zijazo. Ni jambo la msingi kuelewa historia ya asili ya jamii zetu na jinsi zilivyojikuta zikiishi kwa amani. Ni dhahiri kuwa taifa la Tanzania halikuibuka tu hivi hivi, bali ni matokeo ya mchakato mrefu wa kihistoria. Lazima tufahamu kuwa Tanzania ya leo ni zao la maendeleo ya jamii katika nyakati tofauti zilizopita. Tanzania ni nchi ya kipekee duniani kihistoria kwa sababu ifuatayo. Inaundwa na makabila zaidi ya 150. Kwa mujibu wa uchambuzi wa kikabila, Tanzania ina makundi yote makuu ya makabila yanayopatikana barani Afrika. Makundi hayo ni Wabantu, Wakichembe au Khoisan, Wakushito na Wanilo. Jamii za Watanzania na chimbuko lao. Makundi haya yanajumuisha jamii ya Watanzania na yamekuwapo kwa zaidi ya miaka 500 iliyopita. Asili na sababu za jamii hizi kuishi Tanzania ni za kihistoria. 1. Wabantu.
Wabantu ni kundi kubwa zaidi nchini Tanzania, likijumuisha takriban asilimia 75 ya idadi ya watu wote. Chimbuko lao ni Afrika Magharibi, katika eneo lililoko kati ya nchi za Kameruni na Nigeria. Katika kipindi cha miaka 3,000 iliyopita, walisambaa kuelekea kusini mwa jangwa la Sahara hadi kusini mashariki mwa bara la Afrika. Mifano ya jamii za Wabantu nchini Tanzania ni pamoja na Wachaga, Wagogo, Waha, Wahadimu, Wahehe, Wakurya, Wamakonde, Wangoni, Wanyakyusa, Wanyamwezi, Wapemba, Wasukuma, Watumbatu, Wayao na Wazaramo. Baadhi ya jamii zinazopatikana kwenye maeneo ya kipekee, Watumbatu wanapatikana kaskazini mwa kisiwa cha Unguja, kisiwa cha Tumbatu, Nungwi, Mkokotoni na Mahonda. Wahadimu wanapatikana kusini na mashariki ya kisiwa cha Unguja katika maeneo ya Chwaka, Bwejuu, Makunduchi, Kizimkazi na Uzi. 2. Wakichembe au wawindaji. Hawa ndio wenyeji wa asili wa eneo la Tanzania na walikuwepo miaka mingi kabla ya ujio wa Wabantu. Kundi hili linajumuisha jamii za Wasandawe na Wahadzabe. Wanapatikana katika bonde la Ufa katikati ya Tanzania na kando ya ziwa Eyasi. 3. Wakushito. Hili ni kundi la Waafroasiatiki wenye asili ya maeneo ya pembe ya Afrika, Ethiopia, Eritrea na Somalia. Jamii za Wakushito nchini Tanzania ni pamoja na Waalawa, Wagorowa na Wairaki. 4. Wanilo. Hili ni kundi kubwa la tatu nchini Tanzania. Hawa ni watu wa asili ya bonde la Mto Naili. Walitokea kusini mwa Sudani na ni jamii ya wafugaji wanaozungumza lugha ya Kinilo. Jamii hii imetawanyika katika nchi za Sudani, Ethiopia, Sudani Kusini, Kenya, Uganda na Tanzania. Mifano ya jamii za Wanilo ni Wamasai, Waluo na Wadatoga ambao kimsingi ni wafugaji. Mtawanyiko wa jamii za Tanzania kabla ya ukoloni. Wakichembe. Wakichembe ni jamii ya watu waliosambaa Afrika kabla ya mtawanyiko wa Wabantu kutokea. Kwa asili jamii hii ndiyo wazawa waliokuwapo Tanganyika. Jamii hii hutumia lugha ya Kichembe ambayo ni ya kugongagonga ulimi. Shughuli kuu za uzalishaji mali za Wakichembe ni uwindaji na kukusanya matunda porini. Mfano wa jamii hizi ni Wahadzabe na Wasandawe. Wahadzabe waliishi katika eneo la Ziwa Eyasi na Wasandawe waliishi kaskazini mwa Ugogo. Ingawa kwa sasa jamii hizi mbili zimechangamana na utamaduni wa jamii jirani zinazowazunguka, bado kwa kiasi kikubwa zinaendelea na utamaduni wao. Wakushito. Wakushito waishio Tanzania ya leo ni sehemu ya Wakushito wa kusini mwa jangwa la Sahara ambao wengi wao ni Wairakwa na Wagorowa. Jamii hizi ni sehemu ya kundi mchanganyiko wa Waafrika na Waasia. Hawa walitokea Ethiopia na shughuli zao za kiuchumi ni kilimo na ufugaji. Wakushito walihama Kuingila kusini mwa bonde la Ufa katika karne ya tatu kabla ya zama za sasa. Miaka 1000 baada ya zama za sasa walihamia kaskazini mwa Tanzania katika harakati za kutafuta maeneo ya kilimo na ufugaji. Wanilo. Wanilo wa Tanzania ya leo ni sehemu ya jamii ya Wanilo wa Kusini ambao hupatikana Afrika Mashariki, hususan katika nchi za Tanzania, Uganda na Kenya. Wanilo wamegawanyika katika makundi madogo madogo kuliko Wabantu. Kwa ujumla wao ni jamii ya Wadatoga na Wamasai. Jamii kubwa ya Wanilo wa Tanzania ya leo ni Wamasai. Pia Wanilo wamegawanyika katika makundi mengi kama Wagisarajengi, Wabarabarigi, Waisaimajengi wa bonde la Ruana, Musoma. Aidha, kuna Waburadigi, Wabajudigi na Wairudajengi waishio Ziwa Eyasi kusini mwa mto Sibiti. Na wengine ni Wagumbiajengi, Wamangadajengi, Wadaragajengi, Wablanjidi na Wareiraojengi waishio kando ya mto Rerabere kusini mwa Itigi mkoani Singida. Kundi lingine ni Wataturu waishio katika eneo la Itigi. Pamoja na kupata msukumo wa mabadiliko kutoka kwa Wakushito, hususan Wairaki, makundi mengi ya Wanilo yameendelea kudumisha utamaduni wao, isipokuwa Wagisamjengi. Jamii hizi zimepata msukumo kutoka kwa Wakushito na Wabantu. Watatoga wote wanaishi katika eneo lizuri la ufugaji, kuhi huwezesha kudumisha utamaduni wa maisha ya ufugaji badala ya kilimo. Kwa kuwa walikuta eneo la mbuga na bonde la Ufa limekaliwa na Wabantu na Wakushito,
Wanilo walilazimika kutumia nguvu ili kupata ardhi. Hali hii ndiyo ilisababisha jamii hii ya Wanilo kuwa na muundo wa kipiganaji uliozingatia mfumo wa uongozi wa kirika. Pamoja na hali hiyo, Wanilo wameendelea kukumbwa na mabadiliko mengi ya kijamii, kiutamaduni, kisiasa na kiuchumi. Kwa sasa, baadhi ya Wanilo hujishughulisha na kilimo, ingawa kwa uchache. Katika machapisho ya historia ya Tanzania, Wanilo hawaandikwi sana, lakini mchango waliotoa kulinda utamaduni na maisha ya Mtanzania ni mkubwa tangu milenia ya kwanza ya zama za sasa.
Kwa asili Wabantu ni jamii iliyohama kutoka eneo lililopo kati ya Kameruni na Nigeria na kutawanyika kusini na mashariki mwa Afrika. Waliwakuta wenyeji ambao walikuwa jamii za wawindaji. Kutokana na wingi wa Wabantu, taratibu walianza kuingiza utamaduni wao mpya na lugha zao, ama kwa hiari au kwa mabavu. Katika uhamaji huu, Wabantu walivuka milima, mabonde na misitu ya Kongo. Walifuata mwelekeo wa matawi ya mto Kongo kutoka Kameruni kupitia Ubangi Shari hadi nyanda za kusini ya misitu ya Kongo. Kutokea hapo walitawanyika kwa kuhama na kuingia Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania katika kipindi cha milenia ya kwanza ya zama za sasa. Ujasiri, uthubutu na uvumilivu waliokuwa nao ni jambo la kushangaza sana. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini Wabantu walitawanyika na kusafiri umbali wote huo? Jibu ni kwamba kwanza, mtawanyiko huo ulitokana na mpasuko katika koo zao. Mipasuko ilikuwa jambo la kawaida katika jamii nyingi za kale. Hii ilitokana na mahitaji ya maisha kama vile chakula na malazi. Pili, ni mabadiliko ya hali ya hewa kama vile ukame ambao uliathiri shughuli za kilimo na ufugaji. Sababu ya tatu ni kutafuta ardhi yenye rutuba kwa ajili ya kilimo na malisho ya mifugo. Kusambaa huko kulileta mchanganyiko wa jamii na maendeleo mbalimbali kama kilimo, viwanda, matumizi ya chuma na kubadilishana bidhaa. Wabantu wa pwani waliathiriwa na utamaduni wa wageni kama vile Waarabu baada ya karne ya saba. Ujio wa Waarabu uliathiri mila, desturi na ustaarabu wa Wabantu na wakaitwa Waswahili. Hii ni jamii ya Wabantu wanaopatikana katika eneo lake kati na kusini mwa kisiwa cha Unguja. Asili ya neno hadimu ni neno la Kiarabu hudma lenye maana ya kutoa huduma. Watu wengi waliokuwa wakikaa maeneo ya kati na kusini mwa kisiwa cha Unguja walikuwa chini ya utawala wa Mwinyi Mkuu na walifanya kazi kwa Mwinyi Mkuu au kwa niaba ya sultani. Hatimaye watu hawa walijulikana kama Wahadimu na vizazi vilivyofuata viliwajua watu hawa kama Wahadimu. Maeneo ambayo sasa hukaliwa na Wahadimu ni Makunduchi, Paje, Bambi, Uroa, Chwaka na Ndunga. Pia wapo Wahadimu wachache wanaopatikana katika maeneo ya kaskazini ya Unguja. Watumbatu ni watu waliohamia na kuishi katika kisiwa cha Tumbatu na maeneo ya kaskazini mwa Unguja. Kwa mujibu wa historia, wageni waliofika Zanzibar katika karne ya 11 waliwakuta watu wa Unguja ambao baadaye walihamia katika kisiwa cha Tumbatu. Kwa asili, Watumbatu ni Wabantu. Watumbatu wanaojipambanua kwa utamaduni na lugha yao ambayo ni sehemu ya lahaja za Kiswahili zinazopatikana Zanzibar. Kiongozi wa kijadi wa jamii ya Watumbatu alijulikana kwa jina la Mwana wa Mwana. Wapemba ni watu waliohamia na kuishi katika kisiwa cha Pemba katika karne nyingi zilizopita. Mwingiliano kati ya wageni waliofika katika upwa wa Afrika Mashariki na kuoana na Wapemba ulisababisha kuwe na mchanganyiko mkubwa wa rangi katika jamii ya Wapemba ikilinganishwa na Unguja. Kuna Wapemba wa kusini na kaskazini ambao pia wanazungumza Kiswahili katika lafudhi na viimbo vinavyotofautiana. Kiuyu, Micheweni, Tumbe, Gando, Kangagani, Chake Chake, Kojani na Mkanyageni ni maeneo yenye mchanganyiko mkubwa wa rangi unaoonyesha mwingiliano wa jamii kutoka nje ya bara la Afrika. Kiongozi maarufu wa kijadi katika jamii ya Wapemba alijulikana kwa jina la Mkama Ndume. Pamoja na jamii hizi za Kibantu, kuna jamii ya Washirazi katika visiwa vya Zanzibar. Washirazi walitoka Ghuba ya Uajemi kutumia majahazi. Watu hao ndio walioanzisha kizazi cha Kishirazi katika mwambao. Kuna Washirazi wa Unguja na Washirazi wa Pemba. Kiongozi katika jamii ya Washirazi aliitwa Mwenyi Mkuu. Kuna sababu tofauti za kufika kwa Washirazi katika pwani ya Afrika Mashariki, hususani katika visiwa vya Zanzibar. Sababu ya kwanza ni biashara. Sababu ya pili ni kukimbia mapigano ya kugombea utawala ndani ya jamii za Wajemi.